Ndugu yangu, tumejifunza kwamba katika daftari la kudumu la wapiga kura limevurugwa mno na limevurugwa sana kiasi cha kukosa uhalali wa kutumika tena katika chaguzi zijazo, na linastahili kuandikishwa upya kwa usimamizi uliokuwa huru, kwani sasa hivi rekodi zote la daftari la kudumu la wapiga kura hakika halireflekti idadi ya wapiga kura halali ambao tunao katika nchi yetu. Ndugu zangu, sisi kama chama cha siasa tumetafakari mambo mengi. Tumetafakari mambo mengi na tumeona kuna mambo ambayo tuna wajibu wa kuyasema na kuyazungumza. Hapa naomba nizungumze yale ambayo tunaamini sisi kama Chadema tunayaamini na kuyafikiri. Ndugu zangu wa Tanzania, kwenye uchaguzi mkuu Chadema tuliongozwa na kauli mbiu ya uhuru, haki na maendeleo ya watu. Falsafa hii tuliamini kabisa kabisa na bado tunaiamini leo. Ndio msingi mkuu wa fikra zetu katika kuifikia Tanzania tuitakayo. Tulishiriki uchaguzi huu tukijua ugumu wa upatikanaji wa haki kutokana na mazingira hatarishi yaliyojengwa na utawala wa miaka 5 ya John Magufuli. Ilitulazimu kushiriki uchaguzi huu kudhihirishia umma wa Tanzania ukatili na udhaifu wa CCM katika kulinda uhuru, haki na maendeleo yao. Tulitaka kudhihirishia Watanzania wote kuwa chama chao cha Chadema pamoja na kushughulikiwa sana bado kiko imara na tayari kuongoza ukombozi wa pili wa taifa letu. Mazingira haya hatarishi ni pamoja na haya yafuatayo, ndugu yangu. Kwanza, Tume ya Uchaguzi na serikali ziliweka mifumo ya upendeleo kwa CCM tangu zoezi la uandikishaji wa wapiga kura na hata utungaji wa kanuni za uchaguzi. Vyama vya upinzani ikiwemo sisi Chadema na vyama vingine tulizuiwa kufanya kazi za siasa kwa miaka 5. Tunaingia kwenye uchaguzi tukiwa tumezuiwa kufanya kazi ya siasa kwa miaka 5. Ndugu zangu, uhuru wa vyombo vyote vya habari vya umma na vya binafsi ulithibitiwa na sheria kandamizi na maelekezo haramu ya watawala. Mitandao ya kijamii nayo ikiwa imebanwa na mazingira magumu na mamlaka za usimamizi. Vya usalama navyo vikiwa vinajiandaa kwa njia mbalimbali kulinda watawala kwa gharama yoyote ile. Bunge lilitumika kipropaganda kufifisha nguvu za Chadema na viongozi wake mbalimbali wakiwemo wabunge. Maandalizi ya makambi ya vijana wa UVCCM, yani Green Guards, wakifundishwa na wanajeshi mikakati mbalimbali ya kudhuru, kulazimisha ushindi kwa Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, ikumbukwe vyama vyote vilipigwa marufuku kuwa na vikundi vya ulinzi wa vyama, lakini kwa wenzetu wa Chama cha Mapinduzi walikuwa na makambi haya, walifundisha vijana, walifundishwa na wanajeshi wetu, watu ambao walistahili kusimamia ulinzi na usalama wa mipaka na raia na mali zao, wakatumika kama mawakala wa kuwafundisha watu wa kuwaumiza Watanzania wenzao. Viongozi wengi wa dini na madhehebu mbalimbali walianza kutumika kipropaganda na kimkakati kuegemea chama tawala. Waangalizi wengi wa kimataifa na wa kitaifa walinyimwa vibali vya uangalizi wa uchaguzi huu. Taasisi zisizo za kiserikali CSOs zilinyimwa vile vile vibali vya kutoa elimu ya uraia na elimu ya kiuchaguzi kwa Watanzania. Viongozi wetu kadhaa waliendelea kukamatwa, kufunguliwa mashtaka bandia na wengi kunyimwa dhamana hadi baada ya uchaguzi. Takumbuka kesi kama ya viongozi wetu wa Baraza la Vijana wa Chama wa Taifa walikamatwa kuanzia mwezi wa 7 wakawekwa ndani kwa makosa ambayo yalikuwa na dhamana. Wamekaa ndani kwa miezi zaidi ya 4 wakati walikuwa wanastahili kuwa ni maofisa wa kukisaidia chama na kushiriki katika swala la uchaguzi.
Ndugu zangu, wakati huo huo, ofisi ya msajili wa vyama vya siasa na taasisi ya TAKUKURU, taasisi ya kuzuia na kukomesha rushwa, vilifanya kampeni kubwa za kipropaganda zisizo na hata chembe ya ukweli kujaribu kuchafua taswira ya Chadema na viongozi wake ili kuwaondolea heshima na uhalali mbele ya Watanzania kwenye uchaguzi uliokuwa unategemewa.